بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa ba'd. Wanafunzi wa somo la elimu ya dini ya Kiislamu kwa shule za sekondari kidato cha kwanza hadi cha nne, na wasikilizaji na watazamaji wengine wanaofuatilia vipindi hivi vya somo la elimu ya dini ya Kiislamu kwa shule za sekondari, na wakaribisheni katika mfululizo wetu wa vipindi vyetu hivi tukiwa tunatazama fani ya fiqhi, na leo tukiwa tunaangalia mada ambazo ni uendelevu katika kidato cha tatu. Katika vipindi vilivyopita tulitazama juu ya falsafa ya nguzo za Uislamu tangu shahada, kusimamisha swala, kutoa zaka, kufunga mwezi wa Ramadhani pamoja na hija. Tulitazama kwa kina kwamba ni yapi yanayotarajiwa endapo mtu atakuwa anasimamisha hizo nguzo katika jamii. Katika kipindi chetu cha leo tutaangalia juu ya mambo mengine yanayohusiana na fiqhi, lakini ni katika mambo ya haki na uadilifu katika Uislamu. Ungana nami Mwalimu Adam Salim Kaoneka tangu mwanzo wa kipindi hiki hadi mwisho, pamoja na vipindi vyetu vingine vinavyofuata katika mfululizo huu. Katika eneo hili la haki na uadilifu katika Uislamu, tutatazama maeneo 19 yafuatayo. Eneo la kwanza tutakalotazama ni maana ya haki. Pili, tutatazama maana ya uadilifu, na tatu, tutatazama misingi ya haki, lakini vile vile tutatazama jambo la nne, mgawanyo wa haki katika Uislamu. Tutatazama vile vile haki za Allah Subhanahu wa Ta'ala, tutatazama haki ya mtu binafsi, tutatazama haki za familia, na vile vile tutaangalia juu ya wajibu wa mume kwa mkewe na wajibu wa mke kwa mumewe, na wajibu wa wazazi kwa watoto na wajibu wa watoto kwa wazazi. Tutaangalia vile vile wajibu kwa watumishi wa nyumbani, na jambo jingine tutatazama wajibu kwa jamaa wa karibu. Tutatazama vile vile wajibu kwa jirani, tutatazama wajibu kwa mayatima, tutatazama vile vile jambo la 16, wajibu kwa maskini na wasiojiweza, na tutatazama jambo la 17, wajibu kwa wakubwa kwa wadogo, lakini pia tutatazama jambo la 18, wajibu wa wadogo kwa wakubwa, na kisha tutatazama juu ya haki za binadamu kwa ujumla. Sasa tukitazama jambo la kwanza ambalo ni maana ya haki kwa mtazamo wa Uislamu. Haki maana yake ni uendeshaji wa jambo kulingana na sheria au kanuni zilizowekwa na Mungu Muumba. Uendeshaji wa jambo kulingana na sheria au kanuni zilizowekwa na Mwenyezi Mungu Muumba. Na kwa mujibu huo basi, maana yake ukifanya jambo bila kuzingatia sheria au kanuni zilizowekwa na Mungu Muumba, utakuwa hujatenda haki. Na swala zima la kusimamisha haki limesisitizwa sana katika Uislamu katika sura Asr, pale Mwenyezi Mungu aliposema wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat watawasaw bil haqq watawasaw bis sabr, ambayo tafsiri ni kuwa na hapa kwa zama kwa binadamu yuko katika hasara isipokuwa wale walioamini na wakafanya vitendo vizuri na wakahusiana kufuata haki na wakahusiana kushikamana na subira. Kwa hiyo haki ni jambo lolote ambalo unaliendesha kulingana na sheria au kanuni zilizowekwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kusema kwamba kusimamisha haki ni wajibu, Jambo la hiari katika Uislamu. Ndio maana Mwenyezi Mungu akayasema hayo. Lakini jambo la pili ambalo tumelitazama ni maana ya uadilifu. Uadilifu ni nini kwa mujibu wa Uislamu? Uadilifu ni hali ya kusimamia haki bila ya kupendelea upande wowote. Kitendo cha kusimamia haki bila kupendelea upande wowote, huo ndio unaoitwa uadilifu, kama alivyosema Mwenyezi Mungu katika sura ya 57 aya 25 pale aliposema, kwa hakika tuliwapeleka mitume kwa dalili wazi wazi na tukateremsha vitabu na mizani ili watu wasimamie uadilifu. Kwa hiyo swala zima hapa linaonekana kwamba swala la uadilifu limeletewa mwongozo, vitabu na mizani, vyote hivyo na mitume wakaletwa ili wanadamu waweze kusimamisha uadilifu. Na Mwenyezi Mungu anaendelea kusema, na Allah awajulishe anayemnusuru na mitume yake, na hali ya kuwa hamuoni Allah, kwa yakini Allah ni mwenye nguvu, mwenye kushinda. Kwa hiyo aya hii pia inatuonyesha kwamba swala zima la kusimamia uadilifu ndio jambo la msingi ambalo linasimamiwa na Uislamu. Kwa sababu ya uadilifu Mwenyezi Mungu akaleta mitume, kwa sababu ya uadilifu Mwenyezi Mungu akaleta haki, akaleta vitabu, na kwa sababu ya uadilifu Mwenyezi Mungu akaleta mizani ili atutazame ni nani ambaye ni mwadilifu, yeye juu yake yeye mwenyewe, juu ya wazazi wake, juu ya ndugu zake, juu ya maadui zake na kadhalika. Lakini yote tumeambiwa tusimamie uadilifu, tufanye kwa mujibu wa ambavyo Mwenyezi Mungu ameelekeza. Sasa hebu tutazame kipengele cha tatu ambacho ni misingi ya haki. Misingi ya haki ni ipi? Na haya ndio yatakayopelekea tumalize kipindi chetu cha leo. Kwa mujibu wa Uislamu, misingi ya haki ni mitatu. Msingi wa kwanza ni tauhidi, yani kumpwekesha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ya pili ni utume, yani risala, na ya tatu ni imani juu ya siku ya mwisho. Sasa hebu tufafanue tauhidi kivipi? Hiyo ndio msingi wa haki. Kwa mujibu wa tauhidi, ambao maana yake ni kumpwekesha Allah Subhanahu wa Ta'ala, mwanadamu wote wanatakiwa wajue kwamba wao ni viumbe wa Allah ambaye hana mshirika, ana mamlaka juu ya viumbe vyote na ndiye mwenye hukumu, anajua zuri na baya, uovu na wema, na vile vile anajua ya sasa na yajayo, na amepukana na upungufu walionao viumbe. Kwa msingi huu basi, huku ni kuishi kwa kufuata aliyoyaamrisha na kuacha yote aliyokataza Mwenyezi Mungu katika kuendesha maisha ya kibinafsi na maisha ya kijamii. Kinyume cha kufanya tauhidi ni shirki, ambayo ni dhulma kubwa, kama ambavyo Mwenyezi Mungu amebainisha katika Qur'ani kwamba endapo hatutasimamisha msingi huu wa haki, Mwenyezi Mungu anatuambia katika sura ya 31 aya ya 13 pale aliposema, na wakumbushe Luqmani alipomwambia mwanaye, na hali ya kuwa anampa nasaha, ee mwanangu, usimshirikishe Allah, maana shirki ndio dhulma kubwa. Kwa hiyo ukiacha kufanya haki umedhulumu, na moja ya dhulma utakayoifanya ni kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukachukua hukumu za Mwenyezi Mungu ukaziweka pembeni, ukachukua hukumu wanazozibuni wanadamu ukazifanya kwamba hizo ndio hukumu zinazofaa kufuatwa na watu. Kufanya hivyo ni kukosa msingi wa haki, na hiyo inakupelekea kwenye maangamizi. Mwenyezi Mungu anaita hiyo ni dhulma kubwa. Msingi wa pili ni utume, yani risala. Risala maana yake ni nini? Mwongozo wa tauhidi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ameupitishia kwa mitume wake. Mitume hawa wa Allah Subhanahu wa Ta'ala waliofundisha mwongozo, yani vitabu, kwa nadharia na kwa vitendo, kama alivyosema Mwenyezi Mungu katika sura ya pili aya 38, tukasema shukeni humo nyote. Hapa anapoambiwa ni Adam pamoja na Ibilisi na mkewe Hawa na wengine wanaka. Mwenyezi Mungu anasema, na tukasema shukeni humo nyote, na kama ukikufikieni uongozi utokao kwangu, basi watakaofuata uongozi wangu huo haitakuwa hofu juu yao wala hawatahuzunika. Lengo la mwongozo ni kuiendea maisha kwa kuzingatia haki na uadilifu. Kwa mtume wa mwisho Muhammad sallallahu alaihi wasallam tunaambiwa katika risala, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islama dina. Mwenyezi Mungu anasema leo nimekukamilishieni dini yenu na kutimiza neema yangu na nimekupendeleeni Uislamu uwe ndiyo dini yenu.
Hii ni Suratul Maida sura ya 5 aya ya 3. Kwa hiyo huu ni msingi wa pili wa haki. Tumesema wa kwanza ni tauhid, wa pili ni nubuwa au kufuata mambo ya risala, na ya tatu ni imani juu ya siku ya mwisho. Kuhusiana na siku ya mwisho, katika ujumbe wa mitume juu ya tauhid umeandamana na taarifa muhimu kuwa hisabu ya matendo ya mja itatolewa kila siku katika siku ya mwisho, ambayo kila tendo la mja litahudhurishwa kwa ajili ya kuhukumiwa kwa haki na muumba wetu. Mwenyezi Mungu anasema hayo katika sura 17 aya ya 13 hadi ya 15. Anasema kila mwanadamu tumemfungia jaza ya vitendo vyake shingoni mwake, na tukatamtolea siku ya Kiyama daftari iliyoandikwa ndani yake kila alilolifanya. Atakapoyakuta humo imekunjuliwa daftari hilo, aambiwe, soma daftari yako, nafsi yako inakutosha leo kukuhisabu. Anayeongoka basi anaongoka kwa maslahi ya nafsi yake mwenyewe, na anayepotea basi naye anapotea kwa hasara ya nafsi yake mwenyewe, wala hatabeba mbebaji mzigo wa mtu mwingine. Na sisi si wenye kuwadhihirisha watu mpaka tuwapelekee mtume. Yaani wanadamu hawezi kuhirikishwa mpaka wapelekee mtume awafahamisha yaliyo ya haki, basi atakayekataa ndipo atakapoangamizwa. Hii ni sura 17 aya ya 13 hadi ya 15. Kuwepo siku ya mwisho ni motisha kwa mwanadamu ambaye kwa maumbile hayuko tayari kufanya jambo ambalo halina maslahi kwake, ama leo au siku za usoni. Hii ni msingi wa tatu wa haki. Hadi kufikia hapo, tutakuwa tumefikia kipindi chetu, tamati ya kipindi chetu cha leo, ambapo tumeangalia katika kipindi cha leo maana ya haki, na vile vile tumeangalia maana ya uadilifu, na pia tukatazama misingi ya uadilifu ya haki ambayo ni mitatu. Msingi wa kwanza ni tauhid, na msingi wa pili ni utume, na msingi wa tatu ni inahusiana na kuamini siku ya mwisho. Hadi kipindi kijacho tutakapotazama juu ya mgawanyo wa haki katika Uislamu, ni wageni. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.